Hotuba pale ambayo imetafsirika, kuna watu wanatafsiri kwamba ni uchochezi. Kwa walikwenda kunihoji juu ya hilo, nimepeana majibu, wanaendelea kutafakari, tukakutana tena Alhamisi saa 6. Kwa hiyo ndio iliyotokea. Siwezi kutoa details za mazungumzo sasa, itakuwa nje ya utaratibu. Hilo ndio iliyotokea, na niwahakikishie tu wanachama na wapenzi wa chama chetu kwamba mambo yako sawa, tuko katika afya njema na hatujafanya kosa lolote tulilofanya kwa mtu kwa. Tumekuwa tunatekeleza sera ya chama chetu na tumezunguka nchi nzima kueleza, tuenda nje ya jambo lenyewe kama ilivyo, ni kama tulivyokubaliana kwenye chama. Kwa hiyo niwahakikishie wakae salama, wangojee taratibu zifuate, lakini nawapenda kuhakikishia kwamba mambo yako sawa.
Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alipokea wito kutoka ofisi ya DCI. DCI ni Director of Criminal Investigation kwenye jeshi la polisi, ikimhitaji au ikisema kwamba ripoti leo saa 4. Na amefanya hivyo, tumemsindikiza. Mahojiano yalihusiana na kile kinachosemekana kwamba ni kauli fulani alizitoa za kichochezi mnamo tarehe 23 Ijumaa katika futari iliyokuwa imeandaliwa na mbunge wa Ukonga. So tumefanya majadiliano na polisi kwenye eneo hilo, wamechukua maelezo yake ya onyo, ataripoti tena Alhamis tarehe 29 saa 6. Kwa hiyo tutafahamishwa zaidi baada ya polisi kuwa wamemaliza shughuli zao za kiuchunguzi. Kwa leo ni hivyo tu.
Lakini mazungumzo yalikuwa kama yamechukua muda mrefu sana, toka saa 4 mpaka saa 8. Ni hilo tu ambalo walikuwa na mmoja, kuna lingine zaidi?
Niyo tu sasa ni caution statement. Kwa hiyo mambo huwa yanakuwa ni mengi. Kwa sababu wao ndo wanafahamu wanachunguza nini. Ila shtaka ni uchochezi, na incident ni hiyo ya matamshi ambayo wanadai aliyatoa huko kwenye hiyo futari.
Sasa kama unasema wamempa onyo na aje kuripoti
No. Sijasema kwamba wamempa onyo. Yanaitwa maelezo ya onyo, ndo jina lake la kisheria, caution statement.
Okay.
Ni maelezo yanayochukuliwa na mchunguzi au polisi au taasisi nyingine ya kichunguzi kwa mtuhumiwa ambaye anatuhumiwa kwa kosa fulani. So anaambiwa bana, tunachukua maelezo kwa sababu tunachunguza whether or not umefanya kosa fulani. Ndio maana inaitwa maelezo ya onyo, sio kwamba ameonywa. No. Nimesema tu amepata dhamana, amejidhamini mwenyewe kwa masharti kwamba Alhamisi tarehe 29 saa 6 arudi tena kwa ajili ya sasa kuambiwa nini kinafuata hapo.
Wakati wote kumhoji na kujiridhisha kwa kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hapa hakuna sababu yoyote ya kuwa na hofu, lakini kimsingi ni kwamba yule aliyeitwa katika ule utaratibu ambao ulitokea natakiwa pia awe na wenzie ambao wangelipenda kusikiliza na kujua nini kilitokea, na ndo kilichofanyika, licha ya kwamba hapakuwa na wigo mpana sana. Na kimsingi wote mmesikia swala aliloongelea, aliloulizwa kuliongelea. Ni kweli alikuwa kwenye sherehe, kulikuwa na futari, watu wanakula, na unajua ulikuwa ni mfungo mtukufu wa Waislamu, ambapo kuna Waislamu wengine ambao ni mashehe wamewekwa ndani kwa muda mrefu wa miaka 4 sasa hivi. Kwa hiyo nadhani kimsingi ukichukua kwa ujumla wake alichokiongelea pale ilikuwa ni kusisitiza utawala wa sheria katika taifa letu. Kwa hiyo huo ndio msingi mkuu wa yale mazungumzo. Na kwa mtu yeyote ambaye angelipenda taifa hili liongozwe kwa kufuata taratibu na sheria tulizoziwekea, lazima angelisema hilo neno. Unaona? Kwa hiyo kusema watu wamekaa ndani miaka 4 bila kesi yao kuwa na uelekeo unaoeleweka ni swala ambalo mtu yeyote anayejua haki za binadamu duniani sehemu yoyote angeliweza kuliongelea. Kwa hiyo hapakuwa na kipya. Sasa inawezekana labda kauli ni jinsi gani utaliongelea inaweza ikawa na ukakasi kwa baadhi ya watu, lakini kimsingi swala la msingi hapa ni kwamba tufuate misingi ya utawala bora katika taifa na tuwape wananchi katika taifa hili uhuru kulingana na sheria za nchi. Ndio kikubwa kilichokuwepo.
Islam Tanzania. Katika tukio hili ni kwamba kulikuwa kuna futari kwa Mheshimiwa Waitara ambaye ni mbunge wa jimbo la Ukonga, na mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Lowassa, na sisi tukawa tumekaribishwa pale.
Lakini yaliyojiri ni kwamba kulitokea sintofahamu juu ya mashehe, maimamu pamoja na waumini mbalimbali ambao wamekuwa katika magereza mbalimbali katika nchi hii kwa tuhuma ya ugaidi. Sisi kama viongozi, kama mashehe, tunapinga kwa kauli moja matendo ya aina yoyote ya kigaidi popote yanapoweza kutamalaki. Lakini vile vile tunaamini kabisa kwamba nchi hii ina sheria. Sasa tunachoshtuka nacho ni pale tunapoona kwamba viongozi na mashehe wamewekwa ndani kutokana na hiyo tuhuma kwa muda mrefu bila kufikishwa mahakamani na kwamba upelelezi haujakamilika, na sasa hivi ni takriban miaka 4. Sasa hili ndio jambo ambalo kwa kweli tunalolia nalo, kwamba tunaiomba serikali kwa kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na jinsi anavyofanya juhudi nyingi katika kurudisha haki katika nchi hii, kwamba haki hii ili iweze amani hii iweze kuwa na haki, ni lazima tuhakikishe kwamba hivi vitu viwili vinakwenda kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kilio chetu sisi ni kuona kwamba haki inatendeka kusudi hawa mashehe ambao wanatuhumiwa na maimamu ambao wako ndani, kama kuna yeyote ana makosa basi ahukumiwe, na kama kuna yeyote ambaye yuko ndani kama ni victim of circumstance aweze kuachiwa. Hicho ndio kilio chetu. Sasa kwa upande wa Mheshimiwa Lowassa, kwa kweli siku zote sisi tumekuwa naye na anahubiri amani, na ni ukweli usiofichika kwamba matamko mbalimbali yanayohusu amani ameshatolea matamko, na sisi kama mashehe tumeshalizungumzia hili hadharani. Tunalani yanayotokea Kibiti sasa hivi, na sisi ni wadau wakuu wa amani kama viongozi wa dini. Kwa hiyo tunamuunga mkono Mheshimiwa Lowassa kutokana na lugha zake siku zote ambazo amekuwa akizinadi za kuleta amani. Kwa hiyo mahali popote panapoonekana kwamba kuna matatizo ni lazima aseme, na hili jambo hata mtu yeyote ambaye anaitakia mema nchi hii anaweza akaungana nasi kwamba hawa ni viongozi wa kiroho ambao ni wadau wakuu wa amani. Kuwaweka ndani zaidi ya miaka 4 bila kesi zao kusikilizwa na ili haki iweze kutendeka, kwa kweli mtu yeyote anaweza akashtuka. Kwa hiyo tunaiombea mema nchi yetu, tunamuombea mema Mheshimiwa Lowassa, tunamuombea mema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aweze kuhakikisha kwamba hili nalo analiweka wazi, anasaidia, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wetu mkuu kuweza kuhakikisha kwamba amani ya kweli inatendeka katika nchi hii.